Serikali tumezindua zoezi rasmi la kitaifa la chanjo ya polio. Chanjo hii ya polio inatolewa kwa watoto wetu wenye umri kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Na lengo la serikali kuweka kipaumbele kwenye swala hili ni kwa sababu nchi ya Malawi ambao ni majirani zetu, kuna mtu ameugua ugonjwa huu wa polio. Huwa kwa kawaida mtoto anapopata polio dalili huwa anapooza, anaweza kupooza mwili mzima au akapooza baadhi ya viungo vyake, na hatimaye ugonjwa huu hautibiki, kwa hiyo hupelekea nini? Kifo. Kwa serikali yetu kwa kuona kwamba kwa sababu Malawi ni nchi jirani, maanake pia sisi tuko kwenye hali hatarishi. Kwa hiyo maelekezo ya serikali ni kwamba zoezi hili lifanyike kwa muda wa siku 4 kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 4. Na walengwa ni watoto wetu wa kike na wa kiume wenye umri kuanzia mwaka 0 hadi miaka 5. Watoto wote wanatakiwa wapatiwe chanjo hii ili waweze kuongeza kinga mwilini. Tunatambua hii chanjo watoto huwa hata wakizaliwa day 1 wanachanjwa polio. Lakini sasa kwa sababu ya hali ilivyo tunalazimika kuongezea kinga mwilini. Kwa hiyo hata kama uliwahi kupata chanjo ya polio kwa mtoto wako, lakini tunataka apate chanjo nyingine ili aweze kuongeza kinga mwilini na tuhakikishe kwamba tunatokomeza vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni kampeni ambayo inafanyika nchi nzima ndani ya siku 4, na sisi hapa wataalamu wetu wa afya wamejipanga vizuri katika vituo vyetu vyote vya afya, kwa maana ya zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali ya wilaya. Kote huko mkija na watoto wenu mtapata hizi huduma. Lakini pia tuna zile kamati za afya ya msingi ngazi ya jamii. Huko kwenye majumba yetu watakuwa wanapita kama walivyopita makarani wa sensa, nyumba kwa nyumba, kuulizia wale watoto ambao wana umri wa kuanzia miaka 5 kwenda chini ili waweze kupatiwa chanjo hii. Lakini pia kwenye maeneo ya mikusanyiko, labda masoko, wafanyabiashara, stendi, maeneo hayo pia timu yetu ya wataalamu wa afya watakuwa wanatembelea kwa muda hizi siku 4 kuhakikisha kwamba watoto wote wanapatiwa chanjo hii. Wito wangu ni waombe sana wananchi wangu tuunge mkono jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ni mwanamama na asingependa kuona watoto wake wanakuwa kwenye mazingira hatarishi. Wapo wale wenye tabia ya kuwaficha walemavu. Zoezi hili ni la watoto wote bila kubagua jinsia, bila kubagua maumbile, bila kubagua rangi. Watoto wote wana haki ya kupatiwa chanjo hii ili waweze kupata kinga mwilini, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu mara ya mwisho nchi yetu imepata mgonjwa wa polio mwaka 1996. Kwa tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutavuka salama. Kikubwa tunasema kinga ni bora kuliko
Na sisi kama viongozi wa kisiasa tuko nyuma yenu kuhakikisha hili zoezi linafanikiwa. Hakuna mdudu mtu, hakuna funza, ili angalau tuweze kuokoa vizazi vyetu baadaye. Kubwa tu niwaombe, kazi yetu yenu mnaenda kuifanya ni wito, ni lazima twende kama wito ili tufanikishe hili zoezi, maana sisi tunaongoza watu, sio wanyama. Wakati mwingine mwananchi huyo anatakiwa aelimishwe, ajue nini maana ya chanjo hiyo, kwa sababu ukiangalia ni kwamba kwenye maeneo yetu chanjo hiyo inatolewa. Sasa mtu atataka ajue kwa nini mnaitoa hiyo chanjo kwa tena. Ni lazima tuwaelimishe wajue, maana hata kwenye sensa mnajua wenyewe kuna maeneo mengine, ni washukuru vyombo vya ulinzi na usalama, watu waligoma kabisa, lakini baada ya kwenda nimeshangaa hata askari, nimeshangaa hata jeshi la polisi. Siku ile nilitegemea watatumia nguvu, lakini naye hata mzoe ametumia siasa na tumefanikiwa, na ndio maana leo tumefika zaidi ya 100% na ushea. Sasa na hata hili ni waombe watu wa afya kwa kushirikiana, twende tukawaelimishe wananchi wetu. Lakini pale mnapoona kwamba wewe unaokwenda kama mratibu mtu hakuelewi, na ndio maana kuwepo na viongozi wako, viongozi tuwaite wakawaelimishe.
Lengo kubwa ni kwamba tusiache hata nyumba moja. Nina imani hilo ndio lengo la rais wetu kipenzi, kwa sababu jamani, mimi niwaambie ni nchi nzima. Sasa kama ni nchi nzima, si Chalinze tunataka tuwe wa kwanza.
Sasa hivi ni lengo hili ni kampeni ya awamu ya tatu, ili ni dhumuni kubwa ni kuongeza uelewa kwa wanajamii kuhusu faida na chanjo za polio, lakini kuwafikia watoto wote nyumba kwa nyumba wapate matone ya polio kwa ajili ya kuimarisha chanjo zile ambazo walizipata awamu ya pili. Lakini pia kutumia taasisi, taaluma, nafasi tulizonazo ili kuwafikia wanajamii wote. Lakini kingine ni kuwa mabalozi. Ndio maana hapa tumeona kuna watu ambao wamefika hapa ni wawakilishi wa jamii wapo, tumeona kuna wapasta, tumeona hapa kuna shehe wetu, tunaona kuna watu wa usalama, tunaona watu wa CD wako hapa. Kwa hiyo lengo letu ni kuwa kwa kutumia taasisi mbalimbali inabidi wote tuweze kuwafikia watoto mmoja nyumba kwa nyumba, mmoja kwa mmoja. Lakini jinsi ya kufanya zoezi letu hili, zoezi letu la kampeni ya polio limefanywa kwa awamu tofauti. Awamu ya kwanza kuisha mikoa minne ya Ruvuma, Njombe, Mbeya, Songwe ambayo inapatikana moja kwa moja karibu na nchi ya Malawi. Lakini awamu ya pili ilihusisha uchanjaji wa watoto wote walio chini ya miaka 5 katika mikoa yote nchini Tanzania. Lakini awamu ya tatu itafanyika kuanzia tarehe 1 leo mpaka tarehe 4 mwezi wa 9, ikiwa lengo lake ni kuongeza kinga kwa watoto wote chini ya miaka 5 ambao wamepata chanjo na wasiopata chanjo. Lakini sambamba na zoezi hili, uchanjaji huu zitatolewa ikiwemo elimu ya chanjo, ni maana elimu ya chanjo, lakini pia kuwatafuta na kuwafuatia watoto wote wenye umri chini ya miaka 15 ambao wamepata ulemavu wa ghafla tepetepe, kwa sababu tunajua kuna tatizo kubwa la ugonjwa wa polio ni kuwa mtu akipata ugonjwa wa polio anapata ulemavu wa ghafla, anakuwa miguu tepetepe, mkono tepetepe. Kwa hiyo pamoja na hii ya kuwachanja hawa, pia tutaweza kufanya pia kama vile sensa kuwatambua wale ambao hawajaweza kutambulika walemavu ambao walipata matatizo ya polio. Pia zoezi hili litafanya utathmini nyumba kwa nyumba na kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Tutaweka alama kwenye nyumba ambazo tunazopita. Ndio maana tumeita wanajamii, tumeita viongozi wa dini waweze kuangalia swala hili. Tutapita kama nyumba kwa nyumba, tutaweka alama kama ambavyo kipindi cha kwanza tuliweka alama. Mtoa huduma anapaswa kuweka alama inaonyesha kutumia chaki katika sehemu yote ya nyumba, mfano mlango, dirisha au geti baada ya kutoa huduma. Uwekaji wa alama katika nyumba hizi utasaidia kutambua nyumba husika na huduma ya chanjo imeshatolewa. Hii itahakikisha hakuna nyumba iliyoachwa katika kipindi cha kampeni. Inamaanisha kuwa nyumba ambazo watoto wote wamepata chanjo itapaswa kuweka alama ya tiki ambayo itaonyesha kama complete, ni kuwa hii nyumba watoto wote ambao hata nyumba wamepata chanjo. Endapo timu ya uchanjaji kwenye nyumba na kuchanja baadhi ya watoto walio na umri chini ya miaka 5 na kuwakosa wengine kwa sababu mbalimbali, basi nyumba itaweka alama ya kurudisha, alama ya kurudisha maana ni visit. Yeye inamaanisha kuwa hapa tumechanja, lakini kuna baadhi ya watoto walikuwa walikuwa hawajachanjwa, kwa hiyo itabidi turudie kuwapata wale watoto kama kuna wawili ambao hawakuwepo hata au mmoja. Lakini endapo nyumba itapitiwa na kukuta hakuna walengwa walio na umri chini ya miaka 5, nyumba inapaswa kuwekwa alama ya hakuna na ilipo cha yaani hapa tumepita, lakini tumekagua kuwa hakuna mtoto yote ambaye yuko chini ya miaka 5 ambaye anataka kupata chanjo.
Kama ambavyo ameongea awali, tumesikia kabisa Mheshimiwa mkuu wa wilaya anamwakilisha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye hatamani kabisa kumwona mwananchi wake hata mmoja akiwa amepata hiyo chanjo ya polio au ulemavu tepetepe. Kwa hiyo tukitoka hapa, kwa wale wote ambao wana watoto kwenye kaya zao ambao wako chini ya miaka 5, wawachanje na mtoa huduma atakuja na atapita na tutawekea alama. Hapa tayari Mheshimiwa mkuu wa wilaya amewachanja, lakini tutawekea alama kwenye kidole chao ili waweze kutambulika kuwa watoto hawa leo walipata chanjo. Na pia wajumbe ambao tupo hapa tumekuja kusikiliza, ambao hatuna watoto, tunaomba mlichukue hili agizo kama agizo rasmi na twende tukawape kule jamii zetu za wenzetu kule Umasaini kwa wafugaji. Tunaamini watoto wote watapata hili chanjo.